Albert Nkingwa baada ya kuwaona askari alichomoa panga na kwenda kuwashambulia askari, lakini pamoja na askari kuwashambuliwa na kujeruhiwa vibaya, alifanikiwa kumdhibiti pamoja na panga lake. Askari alianza katika hospitali ya wilaya ya Geita na siku moja, na sasa hivi anaendelea vizuri. Tunashangaa sisi, kuna taarifa kwenye mtandao tunaona damu nyingi sana, damu. Damu ile ni askari wetu polisi.
Huko Manyara, watu wanane wakazi wa kata ya Njoro wilayani Kiteto wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumpiga askari polisi Inspekta Patrick Ngoti kwa kumjeruhi vibaya yeye pamoja na mgambo wawili waliofika katika kata hiyo wakijaribu kuondoa mifugo iliyoingizwa kwa nguvu kwenye mashamba ya wakulima na kusababisha kushambuliwa na wafugaji.
Kwa hiyo baada ya tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Manyara liliweza kuanzisha operation maalum ya kuwakamata hawa wote waliohusika na tukio hili, na bahati nzuri katika msako huo tumeweza kuwakamata vijana wanane.
Ukimuona mhalifu aina yoyote anayeleta furugu, hakuna cha kutoroka au kukamatwa baba mtu, tutamkamata yule mhalifu. Bado kwanza wale vijana wetu sasa hivi wanafanya furugu kuiba ng'ombe za watu za Masai.
Kitendo hicho raia kupiga askari si kitendo cha kiungwana, kwa sababu sisi tunataka inatakiwa raia wawape ushirikiano askari.
Na jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia askari wawili wa jeshi hilo wa kituo cha polisi Mvuha wilayani Morogoro wakituhumiwa kuhusika na kifo cha Hamisi Hassan, mkazi wa kijiji cha Bwila Juu, kwa kumpiga risasi ya mguu na kufariki dunia.
Askari huyu mpelelezi Koplo Patrice alipofika, askari mwenzake huyu mpelelezi Koplo Maparara alimwambia kwamba amfunge majeruhi pingu kwa sababu alitaka kumnyang'anya silaha na kulazimika kufyatua risasi kwa maana kwamba kuweza kumpunguza nguvu.